Concluded continuous voter registration. Hapa ninao Wakenya ambao watatupea maoni yao kuhusu IEBC na tujue kama wako kadi ikiwa wamejisajili kuwa wapiga kura. Habari yako?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cecilia.
Cecilia. Je, Cecilia, uko kadi?
Eh, niko kadi.
Umeregister?
Eh.
Will this be your first time to vote?
No.
Ehe.
Not really my first time. Nimevote last time pia.
Ehe.
Eh.
Na nikuulize, are you confident that these elections are going to be credible and fair?
Yeah.
Ehe.
Eh.
Na je, uko na marafiki ambao bado hawajajisajili kwa wapiga kura?
Marafiki zangu wote wako kadi.
Marafiki zako wote wako kadi. Ni nini iliku influence sana kama Mkenya kujisajili kuwa mpiga kura?
Chenye kilini influence ni hii uongozi yetu inataka kuwa changed na lazima kila mtu akuwe kadi.
Alright. Asante sana kwa maoni yako. Haya, na wewe unaweza kuja hapa utuongeleshe. Good morning.
Good morning.
You're live on TV47. Nataka unipe maoni yako kuhusu IEBC. Je, uko kadi?
Yeah. This is going to be my third time voting.
This will be your third time voting. Ehe, umeregister, unavotia wapi?
Huwa navotia huko Nyando, huko Kisumu.
Huko Nyando, Kisumu. So you will be traveling from Nairobi kwenda kupiga kura.
I have to travel from Nairobi.
Ehe. Je, umeambia marafiki zako pia wajitokeze na wajisajili?
This is going to be like a tsunami.
It's going to be a tsunami. Yeah. In what sense?
We want a regime change.
You want a, ehe?
Yeah.
Pia wewe umeungana na Gen Z na unasema uko kadi.
Yeah, mimi niko kadi kabisa.
Alright, asante sana. Na wewe rafiki yangu je, good morning.
Good morning.
You're live on TV47. Je, uko kadi?
Leo niko kadi.
Marafiki zako wako kadi?
Ndio.
Ehe. Will this be your first time voting?
Yeah. No.
Ehe.
This is the third time. It will be the third time actually.
It will be the third time voting. Alright, na unaweza taka aje kuambia Mkenya ambaye ako nyumbani na bado hajajisajili kuwa mpiga kura?
Siku zimekamilika.
Bado hazijakamilika. Kenya imekamilika ni the continuous voter registration, lakini hata bado saizi ukitoka uende kwa afisi za IEBC, you will still be registered.
Nawaambia Wakenya wenzangu hivi, kama hujachukua kura, tafadhali enda ujisajili na ukuwe na hiyo kadi ambapo itakusaidia kuchagua kiongozi ambaye unataka mwaka ujao.
Alright, asante sana kwa kutuongelesha. Well, Indimuli, those are the feelings of Kenyans right here at the Haile Selassie Avenue. Wanasema wako kadi na wanasema wanangoja hizo elections za 2027. Back to you in studio.
Thank you. Thank you so much, my colleague Muthoni Brenda, for that. And just a slight correction there that what has come to an end is enhanced mass voter registration after the 30-day period, but continuous voter registration at the constituency level continues. So you can still register as a voter. Yes? Usiseme ati haujui. Unaenda constituency station, IEBC offices, and you can still register as a voter. And as we were getting that update from the CBD, our third panelist joined us, Joe.